Utajiri wako mkubwa, kwa ajili ya maisha yako makubwa, maisha yako mazuri unaoyategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa ajili ya kile unachokitaka. Kwa hiyo ni vizuri kwanza, kitu ya kwanza, kuwa na tendency ya kuandika matukio yako. Kama ulibahatika labda kuandika, labda tangia umekuja hema la makimbilio, ulifikafikaje? Wanasemaga saa ingine unajifanyia nini? Mapping, si ndio? Ulifikafikaje na leo ukoje? Utakuja kuona. Lakini kwa kawaida namna hii, kama huna tabia ya kujifanyia mapping, unaweza ukaona bado ni kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shajara ya kiroho, shajara mnajua maana ni nini? Mwake mimi leo nimekuja Kiswahili zaidi. Shajara. Shajara. Mpigieni makofi. Diary. Bwana Yesu asifiwe. Shajara ya kiroho ndiyo ramani pia ya mafanikio yako. Diary yako ya kiroho ya kuandika mambo yako ya kiroho ndiyo nini? Ramani yako ya mafanikio. Kwa nini uandike? Kwa nini uandike? Kwa sababu mwanadamu ana tabia ya nini? Ya kusahau. Ndiye maana unatakiwa uandike. Ndio maana tunatakiwa tufanyeje? Tuandike. Kwa sababu tuna tabia ya kusahau. Mungu anapokupa neno katika shughuli yako, katika kazi yako, katika biashara yako, katika kazi yako, katika jambo lako lolote, au nabii anapokupa tamko au maelekezo yale ya kinabii ya namna yote, andika. Fanyaje? Andika. Kwa maana usipoandika, hata jambo litakapotimia hutajua jambo hili lilishaongelewaga. Ndio ile unakuja unaona tu ni vitu vya kawaida. Lakini hujui kwamba Mungu alishaliandaa. Na sasa Mungu anakasirika kwa sababu unashindwa kumrudishia utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashindwa kumrudishia nini? Utukufu. Tunaweza tukachukua mfano wa mkulima ambaye labda huyo mkulima yeye hanaga tabia ya kuhifadhi nini? Ya kuhifadhi kumbukumbu. Hajui ni lini alipanda au alipanda nini. Au tuseme hajui ni lini alipanda. Kwa hiyo mkulima mzuri, kwanza tumwangalie mkulima mzuri ni yule anayeandika, nilipanda siku fulani majira yakiwa hivi, sawa, na mbegu aina fulani. Unaweza kukuta mkulima ambaye aisee, mwaka huu nimeotesha labda heka sijui 50. Aisee, ni mbegu gani ulitumia? Hata najua bana. Nienda kwa sijui juzi nilikuwa naulizia mbegu, nikaambiwa sijui kuna mbegu zinaitwa tumbili tena. Kuna mbegu zinaitwa sijui tumbili, sijui katumani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo mkulima mzuri anajua ni mbegu gani alipanda, ni lini alipanda. Sasa kama mkulima atasahau ni lini alipanda au ni nini alipanda, hawezi kuvuna kwa wakati, kwa sababu shajari yake itakuwa haijakaa sawa sawa, kwenye dayari yake kutakuwa hakuna kitu kinachoeleweka. Kwa hiyo atakosa kumbukumbu ya hekima ya namna gani ya kufanya nini shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona tunakaa kama tumemwagiwa maji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipitia katika maandiko yako, kama labda ulikuwa unaandika, umeandika kitu kwa muda wa mwaka mmoja, labda tangia umekuja hapo na miaka 2, ukawa unaandika labda nabii zinazotoka madhabahuni. Achana na ule unabii wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu nabii anaweza akasimama hapa akatoa pia nini unabii wa pamoja, na ule pia uandike. Sawa. Mimi kwa kweli huwa napendaga kuandika hata, yani naangalia hata yule mtu anayefunguliwa, kuna pointi inatajwa pale, huwa naandika, naichukuliaga kama unabii. Yule anayefanyaje, anayefunguliwa, naichukulia kama nini? Kama unabii. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kuandika, kama yaani unaweza kuchukulia kama sasa, kama labda kuna mwaka mmoja labda uliandika mambo yako, Tangu umekuja hema la makimbilio au nini, ukaweza kupitia, sijui, lakini uhakika utakuwa na shuhuda sana. Hapa mbele tutakuwa hatutoshi, na sasa hivi hata Alhamisi itakuwa ni siku za shuhuda pia. Alhamisi ni ibada kubwa sana kama ya Jumapili. Bwana asifiwe sana, amen. Na Jumapili ibada kubwa kubwa sana zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba ukiwa unapita kuangalia ni namna gani mimi nimekuwa katika hema la makimbilio mpaka leo, kwa sababu hatuandiki, tunakosa kumbukumbu, tunakosa kujua kwamba Mungu wa mama yetu alitufanyia kitu gani, kwa sababu hatufanyeje? Hatuna tabia ya kuandika. Na usipokuwa na tabia ya kuandika, ya kuweka kumbukumbu, ndio pale kila siku unakuwa mtu wa nini? Wa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtu wa nini? Wa kunungunika. Unaona kwamba haujatendewa, lakini ulitendewa, lakini kwa sababu hurudi kuangalia, hurudi kufanyaje? Kuangalia, hujui. Unaona ni nini? Unaona ni mambo ya kawaida, unaona ni ajali. Hapana, kumbe mambo hayo yalitoka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana, amen. Yalitoka wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo ni vizuri kuwa unaandika, unahifadhi mambo yako, na si kuandika tu, kwa sababu si unajua unaandika alafu ukifungia ile kurasa, usipofungua unakuta yale maandishi yanaanza kufanyaje, sijui yananenepa eh? Bwana Yesu asifiwe. Yanakuwa yananenepa eh? Yanakuwa yananenepa, yani yanafutika ule wino, sijui hata nitumie lugha gani, lakini ukiwa unayapitia mara kwa mara utakuwa unagundua hili siku ile kwa kweli hili kwangu lilishatimia. Hivi mbona nilikuwa katika hali hii, lakini sasa hivi niko katika hali nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana, amen. Hongera sana kwa wewe ambaye una tabia ya kufanyaje, ya kuandika. Sasa leo nabii atakwenda kuzungumza na sisi kwa ujumbe ambao mama anataka watoto wake wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yetu wa kiroho leo ana ujumbe wa nini? Wa upenyo. Upenyo wa nini? Wa kiuchumi. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Uchumi wa mbinguni unatembea katika nini? Instruction. Kwa sababu leo mama atatueleza uchumi anataka, yani mwingilio, divine intervention, Mungu aingilie kati uchumi wetu tupate upenyo. Lakini mambo yote hayo yana nini? Yana principle. Kwa hiyo ikiwa huna tabia ya kuandika, ya kutunza kumbukumbu zako, ukuaji wako wa kiroho, ukuaji wako wa kiuchumi, kama una tabia ya kuandika, hata haya nabii atakaye kuja kutupa hapa ni bure, kwa sababu tutakuwa tukitoka hapo mlango tumefanyaje? Tumesahau. Kwa hiyo inatakiwa tuishi sawasawa na Waibrania 2:1. Niliwaambia kwamba ukisoma kwa mfano hiyo Waibrania hiyo 2 mstari wa kwanza, ukisoma mpaka mstari wa 3 au wa 4 wa 5, kwa kweli utakuwa na hamu ya kuacha kusoma hiyo Biblia, kwa sababu ukisoma yani inakuwa ni yani unaona ni kahadithi fulani kazuri. Hapo anakuelekeza, atakueleza. Sasa hapo, hebu endelea mbele kidogo, mtumishi wa Bwana, toa moja hapo kidogo tu.
Waibrania mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Inasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Tuishie tu hapo. Unaona, kwa lile neno lililonenwa na nani? Na malaika. Yaani ukisoma kule mbele utakuta wale ambao hawakulisikia, hawakulishika walipata nini?
Adhabu. Walipata nini? Adhabu. Ni kwa sababu ya kutolitii, kwa sababu ya kutotii na kutosikia maagizo ya nini? Ya madhabahu. Tunatakiwa tuyashike. Ili uchumi wako ufunguke, lazima uwe na sikio la kiufundi. Mama yetu atakapokuwa anazungumza, atatoa hekima ambayo itatugusa, hekima ambayo itatufungua, itageuza kokoto kuwa nini? Kuwa dhahabu. Unatakaga mninga? Ndio redwood yenyewe hiyo. Sawa. Ule mti unakuwa mrefu sana, kufikia futi 350. Lakini unafika futi mia ngapi? 350. Sasa si kama unajua futi moja ikoje, sasa chukua 350. Kwa hiyo ule mti ulianza kidogo kidogo, kama jinsi ambavyo nabii alivyoanza kukuandaa kidogo kidogo. Kuna wengine wameshakuwa wakubwa. Hebu hapa ameshakuwa mkubwa anyoshe mkono. Kuna mtu ambaye amenyosha, bahati yake nilikuwa nataka nimtaje. Maanake alikuwa mdogo mdogo, au alikuwa wadogo wadogo, lakini wamekuwa wakubwa wakubwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kama ule mti ulianza kidogo kidogo, lakini umekuwa mkubwa. Unajua kwa nini wana wa Israeli walizunguka jangwani miaka 40? Unajua kwa nini? Kwa sababu walisahau matendo Mungu aliyofanyaje? Aliyowatendea, wakawa wanalalamika. Kwa hiyo na wewe pia tusije tukazunguka miaka 40, tukazunguka kwenye umaskini wetu kwa sababu tunasahau matendo ambayo madhabahu imefanyaje? Imetutendea. Kwa kila kitu kina adhabu. Ukisahau ni nini? Ni adhabu. Kwa hiyo wana wa Israeli walizunguka kwa sababu kuna watu wametendewa, au kuna watu unajua na mimi pia natendewa. Sawa? Msimu kasema sijui karibu na mimi pia natendewa. Sawa? Na mimi pia ninatendewa. Ninajua mahali madhabahu ilipofanya. Mimi kuna, ngoja niwapeni shuhuda mmoja bana. Mimi kuna shuhuda moja naoiangalia kila siku. Si mnaona hii nani? Anointing, hii holy water. Yaani mimi nawaambieni, ninasema mbele ya madhabahu, sijui kwa watu wengine hapa, lakini hakuna mtu anayetumia yale maji na yale mafuta kwa ukamilifu na heshima na utii kama nabii, kama mama yenu wa kiroho. Mpaka mimi nashangaa. Yaani nawaambia kitu ya kweli. Yaani mimi saa nyingine unasikia, yaani unafanya kitu, I say, nashindwa hata kuongea. Bwana Yesu asifiwe, lakini nimeshapata nataka kuwaambia nini. Kwa hiyo usio mshirika wa kuzunguka zunguka jangwa kwa kukosa kuwa nini na kumbukumbu. Kwa kushindwa kufuata maelekezo ya madhabahu, kwa sababu ufuati, unasahau, unapewa unasahau, kwa sababu huna nini? Uhifadhi nini? Uhifadhi kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi ndo nimefika mwisho hivyo. Sasa ambaye hajanielewa nitakuwa nimemwacha shauri yake, lakini kama kawaida, sijui kama maswali mnaandikaga maswali nao waachiaga, mnayafanyia kazi. Nikiuliza hapa juzi Jumapili tuliachiana maswali gani, itakuwa ni kazi. Itakuwa ni kazi kutafuta kazi, si ndio? Ukitaka ujue kupata kazi ni kazi, acha nini? Acha kazi. Wacha nini? Wacha kazi. Je, unaweza kutaja jambo moja ambalo la hekima ambalo Mungu au nabii alishakueleza akifundisha edha kipindi cha nyuma? Kama unaweza ukalitaja jambo gani, una unabii gani nabii alikupa na uliuchukuliaje, au Mungu alikupa maelezo gani? Sasa sitaki majibu. Kama ulisahau, hiyo ni ishara kwamba unahitaji nini? Sanjara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ishara kwamba unahitaji sanjara.
Ambayo hiyo sanjara yako itakusaidia kuishi vizuri na Mungu, kuishi vizuri na madhabahu yako. Lingine sasa, nimependa kutumia kwamba unapokuwa katika majira ya baridi, kwa sababu unajua huku kwetu Afrika hatujui sana majira ya baridi, hatujui ugumu wake, hatujui kitu chake au madhara yake, au hatujui ni namna gani anatesa. Lakini mfano nimeutoa kwa sababu pia wenzetu walioko kule Ulaya, Amerika, wapi wanajua mambo ya baridi. Kipindi cha baridi ni kipindi kimoja kigumu sana. Je, umewahi kutumiaje kumbukumbu zako unazoziandika kwenye kuvuka hicho kipindi cha baridi, kuvuka hayo majira magumu? Kwa sababu kama unaandika, Bwana Yesu asifiwe sana, kama unaandika kile kitu, zile vitu utakavyokuwa unaandika, ukifika katika vipindi vigumu, ukirudi kule, vitakuonyesha ni namna gani ya kuvuka, kwa sababu ulivuka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ulifanyaje? Kwa sababu ulivuka. Uko tayari kumsikiliza nabii leo au mama yako wa kiroho leo kwa kalamu na karatasi, ukiamini upenyo wako wa kiuchumi umezikwa kwenye neno la Mungu atakalokupa leo au atakalokufungulia leo? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Shika sadaka yako ya neno la msingi. Kama umejiandaa, wewe unajiandaa na sadaka yako ya neno la msingi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu leo umetufundisha jinsi ya kuhifadhi kumbukumbu. Umetuambia umuhimu wa kumbukumbu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti, kupitia sadaka hii Mungu wetu na Bwana, nakusihi Bwana ukanipe ufunguo mpya wa maisha yangu wa kuhifadhi kile ambacho Bwana utakuwa ukisema nami, kile ambacho Bwana utakuwa ukizungumza nami. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, sikia kuomba kwetu na sadaka yetu Bwana ukaipokee. Karibuni. Amen.